Sawa, amekuja Aziz Ki lakini umemtazama Okrah. Kwako wewe Aziz Ki ni mchezaji wa aina gani katika ligi yetu na Yanga Afrika?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Ha? Ya, ni mchezaji mzuri. Kwa bahati nzuri sisi tulipata nafasi ya kumuona kwenye Champions League. Ya, unajua na wengine walimuona kwenye mechi mbili tu zile na Simba hapa pamoja na ugenini. Lakini mimi nimeangalia mechi zote za kwenye kundi la Simba, nimemuona kwa uzuri kabisa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Ya, anakuja kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Yanga. Unajua Yanga hawajafanya vizuri kwenye Champions League kwa siku nyingi sana. Hawajafanya vizuri kwenye Champions League, na ukiangalia usajili wao msimu huu wanafikiria at least labda kwenye hatua ya makundi au labda kwenye group stage. Kwa hiyo wanajaribu kuleta profile ambazo zina historia au zina uzoefu kwenye Champions League. Kwa hiyo Aziz Ki nafikiri anakuja kuleta hicho. Kwa hiyo ukiangalia profile yake, ukiangalia quality ambayo yuko nayo, Yanga amefanya usajili mzuri.
Sawa.
Yeah.
Na kwa upande wa Simba Okrah, Augustine Okrah pia unamzungumziaje kwa upande?
Hata Okrah ni mchezaji mzuri. Si umeelewa? Yes, hata Okrah ni mchezaji mzuri ukiangalia namba zake. Bahati mbaya kwa Okrah sikupata nafasi ya kumwangalia kwenye mechi. Lakini ukiangalia namba zake ni namba nzuri. Tumeelewa? Na ukiangalia hawa wachezaji wote kwa maana ya Okrah na Aziz Ki, ina maana timu zote mbili zimeangalia kuongeza kitu kwenye eneo lao la kushambulia. Yes, kwa sababu Okrah ni playmaker ambaye anaweza akacheza maeneo yote nyuma ya mshambuliaji, anaweza akacheza kushoto, anaweza akacheza kulia, anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji kwa maana ya katikati. The same kwa Aziz Ki, anaweza akacheza kushoto, anaweza akacheza kulia, anaweza akacheza katikati nyuma ya mshambuliaji. Wachezaji hao wote wawili wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi. Kwa sababu unajua mimi kwanza kwenye mchezaji ambaye ni playmaker mara nyingi huwa siangalii sana ana assist ngapi, kwa sababu pia assist zinategemea ubora wa mshambuliaji ambaye yuko naye. Umeelewa? Unaweza kuwa na mchezaji mzuri sana, anatengeneza nafasi nyingi sana, lakini zile nafasi haziwi assist kwa sababu mshambuliaji ni mbovu. Umeelewa? Lakini hawa wachezaji wote hawa unaona uwezo wao wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji kwenye eneo la kushambulia. Kwa upande wa Simba umeona msimu huu wameongeza watu kwenye eneo hilo. Kina Habibu, kina Moses Phiri wameongezeka. Bado pia kuna strikers wa msimu uliopita, kina Kibu Dennis, kina Bocco bado wapo, kina Mugalu bado wapo, kina Kagere bado wapo. Kwa hiyo ni jukumu la kwenye eneo la kushambulia, lakini in terms ya wapishi, watu ambao wanatengeneza nafasi, nafikiri kila timu imejaribu kuchukua hilo jukumu la kuweza kuongeza nguvu. Sasa eneo ambalo litabakia ni kwenda kupata kilicho bora kwenye hawa wachezaji, kwa sababu kusajili mchezaji ambaye ana ubora ni jambo moja, huyo mchezaji bora kuja kukupa kitu bora ni
Jambo lingine.
jambo lingine kabisa. Umeelewa? Yes, unaweza ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Unaweza kumtoa mchezaji fulani yuko bora kwenye ligi fulani, kwenye timu fulani, lakini ukamleta kwenye timu yako, kile ambacho ulikuwa unakiona kule hapa kisitokee. Umeelewa? Mifano iko mingi, wewe uko kwenye mpira siku nyingi, hii mifano. Kwa hiyo tusubiri mpira uchezwe, twende tukaone kitu ambacho tulikuwa tumekiona huko au kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kutoka kwao. Tusubiri mpira uchezwe, twende tukaangalie.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia.
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.